Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka nizungumzie faida ya pete. Faida ya pete, mfano pete za ringi ambazo hizo unazoziona hapo. Pete hizi zinakuepushia mbali na maradhi ukizivaa pete hizi, ikiwemo malaria mara kwa mara unakuwa hauumwi na kadhalika, moyo, mapafu na vile vile figo na maradhi mengine ya kishirikina, lakini iwe imefanyiwa kisomo. Kwa hiyo pete hizi zinaondoa maradhi na zinakukinga na ushetwani, na vile vile pete ambazo zina rangi yenye kito cheusi ambayo unaiona hapo, na pamoja na pete ambayo ina kito chekundu. Pete hizo zinaondoa maradhi. Inakuwa kama wewe ulikuwa ni mtu unaumwaumwa ovyo, basi unakuwa kuumwaumwa ovyo hakuna tena unapokuwa umevaa pete hiyo. Lakini kidole ambacho kinatakiwa ni kidole cha katikati ambacho ni mkono wa kushoto. Ukivaa pete hizo, maradhi mbalimbali, nuksi, mikosi, wala hutoiona tena. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ikiwa pete imefanyiwa kisomo na ukawa bado unaumwaumwa na una maradhi, basi nitafute Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani, niambie Sharifu, umeongopa. Lakini ninachokuambia ni uhakika na ni vitu ambavyo ni vya kweli. Sipendi kuongopa, naongea kile ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. Uongee ukweli, basi ndio ukweli mtupu ambao naongea hapa. Hizi ni pete ambazo zinaondoa maradhi, lakini pete hizi ziwe zimefanyiwa kisomo, sio pete tu uchukue na uvae, ama pete imechimbiwa imewekwa makaburini siku 7 na uje ukavaa ama. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia. Bye bye.